Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Tuanze kutazama kunako Polisi Tanzania, taarifa za ambazo zimechukua nafasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba uongozi wa Polisi Tanzania umewatelekeza wachezaji ambao walipata ajali akiwemo Mathias Mdamu. Sasa hili limetusukuma kumtafuta mwenyekiti wa klabu hiyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana Robert Munisi kutoka Polisi Tanzania.
Vipi bwana?
Salama kabisa. Hali vipi bwana?
Safi kabisa bwana.
Pole na majukumu.
Tunaendelea, hamna shida.
Bana, kama ulikuwa unatufuatilia, tumetoka kuzungumza muda mchache uliopita na dada yake Gerard, Rebecca.
Ndio. Ndio.
Amejaribu kutuelezea mambo kadhaa kuhusiana na hali si nzuri ya kimatibabu ya Gerard hadi sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Inaonekana kwamba familia imejikamua vya kutosha, bado gharama za kitabibu zinahitajika.
Ndio.
Msaada wa taasisi yenu, timu aliyokuwa akiichezea hadi sasa hivi unaonekana umekuwa mzito kidogo kwa ajili ya kusupport matibabu yake. Labda nyinyi kwa upande wenu hadi sasa hivi kama Polisi Tanzania mnashiriki vipi kwenye kupambania afya ya mchezaji wenu?
Kwa kwanza nataka kusema Luambano ieleweke very clear. Huyo Rebeka anasema tu yeye ni dada yake. Huyo Gerard Mathias Mdamu ana mke wake, huyo Gerard Mathias Mdamu ana baba yake. Luambano huyo hatupendi kuzungumzia swala la haki na wajibu. Wale watu wamepata ajali wakitoka mazoezini kule Kilimanjaro, na baada ya kupata ajali ile wamepelekwa KCMC. Sina haja ya kukuambia KCMC ni hospitali ya namna gani. Wewe unafahamu na ukubwa wa KCMC na mabingwa wa KCMC. Yule kijana amepata treatment zote. Mke wake wakaomba tumlete huku Moi kwa sababu yeye anakaa Dar es Salaam na huku Dar es Salaam watamhudumia vizuri. Kutoa ambulance kutoka KCMC mpaka Muhimbili ni 1.5 million. 1.5 million. Na ile ni referral letter, unamtoa KCMC unampeleka Muhimbili. Ni mawasiliano ya kidaktari ya kitabibu kutoka hospitali ya KCMC kwenda Muhimbili. Muhimbili wamempokea kwa referral letter ya kwetu sisi, kwamba wameletwa kutoka KCMC na sisi tunaendelea kuwahudumia. Sasa kama wamejikamua, waeleze tu wamejikamua vipi, waeleze tu wamefanya mambo yapi, unanielewa? Yaani isifike mahali yani tukalumbana kwa jambo ambalo halina. Yeye huyo Rebeka ana uwezo wa kutoa hizo gharama za kutoka KCMC kuja mpaka hapo na kumhudumia. Anaweza kuleta document akasema mimi nimetoa hichi na hichi, nimekamulia, nimetoa kwa ajili ya familia. Yaani hao ni watu tu wenye kuleta chokochoko tu, unanielewa, ambazo haziwasaidii. Sisi tunawasaidia mpaka hela. Muulize mke wake, muulize mke wake tunawapa shilingi ngapi za matumizi. Gerard si mfanyakazi? Gerard amepata ajali, tunamlipa mshahara. Kwani ilikuwa ni wajibu wetu tena sisi hata kuwalisha chakula watu na nini? Lakini tunafanya uungwana, ni kijana wetu ameumia kwa ajili ya kulipigania jeshi la polisi na timu yetu. Kwa hiyo sisi tunamhudumia kwa viwango vikubwa, yani kwa viwango vya maofisa. Sasa kama ukimtoa mtu KCMC kumleta mpaka Muhimbili na endelee kupata huduma imekuwa ni makosa, sijui, labda nyie mtajua, lakini yote kwa yote anatuchafua tu.
Nyinyi kama timu hadi sasa hivi mmefuatilia kwa kiwango gani kujua hali ya kitabibu ya Gerard?
Gerard yuko chini ya uangalizi wa kwetu, yuko chini ya uangalizi wa kwetu, gharama zote ni za kwetu. Hapo amelazwa mpaka sasa hivi Muhimbili, amelazwa kwa ajili yetu sisi, anatibiwa kwa ajili yetu sisi, unanielewa? Hiyo hatuwezi kuachia kwa sababu ile jukumu la kwetu sisi. Ila sasa kama kila mtu atakuwa mzungumzaji, kwetu inakuwa ngumu. Mimi ukiniuliza hata huyu Rebeka mimi simjui, lakini namjua mke wa Mdamu. Mdamu wakati ameumia ameniambia mimi, ametupa maelekezo, jambo langu lolote nielekezo kwa mke wangu. Mimi namjua baba yake, na bahati nzuri baba yake Gerard Mathias Mdamu ni polisi mstaafu, kwa hiyo taratibu za serikali anazifahamu. Sasa akitoka Rebeka akisema Haiwezekani. Hata mimi umenipigia kwa sababu umejua mimi ni sehemu ya kiongozi wa polisi Tanzania. Sasa kila mmoja akinyanyuka tu kusema unajua bwana, sisi ndio polisi Tanzania, usajili uko hivi hivi na vile, hao sio wasemaji. Ndio maana kukawa kuna specific watu ambao tunaweza kuzungumza naye. Kwa hiyo mimi Rebecca hata akizungumza mimi simjui, hata ukimuuliza mimi hanijui. Mimi namjua mke wa Mathias, akisema tutajibizana, akisema baba yake Mathias akisema tutajibizana. Na bahati nzuri yuko pale Muhimbili. Nyie mna watu wengi, nendeni kawaulizeni yuko kwa gharama za nani. Sisi hatuwezi kukwepa wajibu wetu. Hivi kweli Luambano sisi jeshi likimbie mtu aliyeumia kweli? Yaani likimbie kabisa, na ni timu ambaye ya taasisi, kwa nini tumkimbie? Kwanza ni Mtanzania mwenzetu. Sisi hata watu wanagongoga na magari, wanafanywa nini? Mapolisi wanawasaidia. Sasa ndo atakuwa huyu aliyopigania nembo yetu alafu sisi tumwache? Haiwezekani bwana.
Haya bwana, nashukuru kwa maelezo yako.
Asante bwana.
Okay, nafikiri tumesikia maelezo.
Amezungumza vizuri. Binafsi nimemwelewa hapo kwenye haki na wajibu. Yaani Luambano kuna haki na wajibu. Haki ni ile ambayo anatakiwa aipate mchezaji. Wajibu manake polisi, klabu ya polisi ama jeshi la polisi inabidi waitimize kwa mchezaji wao. Na amezungumza kwamba wakati Gerard ameumia ni wao ambao wanasimamia kwa sababu ameumia akiwa kazini. Ni mchezaji ambaye bado ana mkataba. Akazungumza kwamba bado wanalipa mishahara ya Gerard Mdamu na matibabu Muhimbili wanasimamia wao, na hata rufaa ile wao pia wameisimamia yeye kuelekea Muhimbili. Sasa ninachokiona ni kwamba mimi sitaki kuchukua upande wote, nimewasikia wote wawili. Rebecca ana hoja aliyozungumza, lakini pia kiongozi wa polisi Tanzania pia ana hoja ambayo ameiweka. Ninachokiona ni kwamba inabidi kama Mdamu aliwapa polisi kwa mabana, jambo langu mimi atafutwe mke wangu ama ndo kitu ambacho aliwaambia polisi. Kwa hiyo nafikiri iko haja pia ya sisi kumtafuta, kufanya jitihada za makusudi, ikiwezekana hata kwenye Sports Extra apatikane mke wa Gerard Mathias Mdamu ambaye polisi wamesema wao ndo waliambiwa kwamba matatizo yote ya Mdamu, Mdamu alisema ishu zake zote ambiwe mke wake.
Mke wake.
Kwa hiyo mkewe anaweza akaja kuzungumza akatupa tathmini kubalance hii story.
Akatupa sasa, kwa sababu mkewe ndo anaonekana mawasiliano moja kwa moja na timu aliyokuwa akichezea.
Na hata kiongozi anasema Mdamu aliwaambia ongeeni na mke wangu ishu zangu zote binafsi. Na amesema kama baba yake mzazi alikuwa ni mstaafu wa jeshi la polisi. Kwa hiyo naam.
Mtamwomba Rebecca hapa anipe namba ya mke wake Mdamu. Halo?
Hello.
Habari ya asubuhi bwana.
Salama.
Unazungumza na Alex Luambano moja kwa moja kutoka Clouds FM hapa ukiwa live kwenye kipindi cha Hili Game Power Breakfast.
Ndio.
Na kama ulikuwa unatufuatilia au haujakuwa ukitufuatilia hapa, kikubwa tulikuwa tunazungumza kutaka kuona afya ya, naamini wewe ni mke wa Gerard Mdamu.
Ndio.
Kikubwa tunazungumza hapa kutaka kujua hali ya kitabibu na afya ya mumeo Gerard hadi sasa inaendeleaje?
Kwa kweli ni bado anaumwa. Kwa sababu mpaka kufikia dakika hii taarifa inayofahamika hospitalini mpaka kufikia jana wanasema sijui kwamba wanaelekea wanataka kumkata mguu.
Wamesema sababu ni nini hadi wanataka kuamua kumkata mguu?
Ni inaonekana kwamba mguu ni mbovu, kwamba huko hospitali aliyotoka kwamba matibabu hayakuwa mazuri.
Okay. Na hadi sasa hivi pengine namna ya matibabu yake, taasisi yake alikuwa akifanyia kazi, familia, namna mnavyoshiriki kwenye kuhakikisha anarudi kwenye afya yake. Hadi sasa ushirikiano upoje?
Kutokana na yupo ni yeye kwa inavyoonekana yupo chini ya timu. Lakini toka tumesafiri naye kuja kutoka Moshi mpaka tumefika hapa Dar, ni viongozi walikuwa, hakuna kiongozi aliyekuwa amewasili hospitali. Kwa hiyo kama alikuwa hakuna kiongozi aliyewasili hospitalini, kwa hiyo kaka yake na Gerard Ndio alibenzi kwa kila kitu kinachohusiana na hospitalini.
Okay.
Kama vile ilikuwa madokta wakihitaji hiki, wakihitaji hiki, wakihitaji hiki, kaka yake alikuwa analikava yeye kama yeye.
Na timu yake aliyokuwa anachezea inashiriki vipi kwenye gharama na shughuli zote za kitabibu hapo?
Kwa kweli mimi sijaona chochote isipokuwa kwamba walitoa hela ya chakula toka tumeingia hapa hospitalini, walitoa 55,000 kwa ajili ya chakula cha mgonjwa, na wakasema kwamba chochote kinachoendelea kama wako mbali na mgonjwa kifanyike, then wao watakuja kulipa.
Okay, kwa
Lakini toka tumeanza kufanya hivyo mahitaji ambayo alikuwa anahitaji madokta pale, yote alikuwa analipia kaka yake, anaishi na risiti.
Aha. Wewe unawasiliana vizuri na viongozi wa timu yake alikuwa akichezea, mawasiliano kujua anaendeleaje na kama kunahitajika chochote wanawasiliana na wewe vizuri tu na wanatoa msaada huo?
Hapana, sijawasiliana nao hivyo, ila wananijuliaga hali, wanajuliaga hali ya mgonjwa, ila kama kuwaona sijaonana nao.
Kuonana nao wakati mwingine sio lazima, ni namna tu mahitaji muhimu yanavyohitaji. Kama wanayatekeleza nafikiri ndio jambo la msingi. Kama wanayatekeleza
Kama
mahitaji, kwa sababu tumeongea na dada yake mmoja anaitwa Rebecca. Na Rebecca kwanza yupoje na Gerard?
Rebecca na Gerard ni mtu na dada yake.
Mtu na dada yake kabisa.
Kazaliwa Rebecca, kazaliwa Gerard.
Okay. Na yeye Rebecca anashiriki vipi kwenye shughuli za kusimamia hizo tiba za mdogo wake?
Yeye anasimama kama dada mtu, kwamba hospitalini wakisema hiki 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 na yeye anakuwepo. Kwa anasimama kama mdogo wake.
Okay.
Sasa Luambano, labda muulize hapo kwamba bana, sasa ni sahihi kusema kwamba Gerard anahitaji michango ya wadau?
Wewe muulize anakusikia.
Yaani ikiwekwa hivyo ni sawa?
Yaani wadau wa michezo sasa wanahitaji kumchangia, ni sawa.
Ni sawa tu kama endapo hakuna matibabu yote yanayoendelea.
Polisi wao binafsi wanatekeleza wajibu wao ya kumsaidia mfanyakazi wao, wanatekeleza hilo swala?
Siwezi nikasema wanatekeleza kwa kuwa mpaka toka walipotoka mpaka kufikia leo hii hela zote zilizohitajika hospitalini katoa kaka yake.
Lakini mwanzo ulisema kwamba polisi walisema huduma zote ziendelee, mtunze risiti, wao watakuja kulipa. Iko sawa hiyo?
Ndio.
Na risiti mnazitunza.
Ni sawa hiyo. Na risiti ndio zipo zinatunzwa.
Na. Okay, sasa kama wadau wanataka kutoa msaada kwa Gerard, kuna namba yoyote ambayo kama familia mnaweza mkatupatia ili wadau watakayekuwa na chochote aweze kusupport tiba matibabu ya Gerard?
Haina shida.
Au mpaka kwanza mjipange mjue namba ya nani ndio itakayotumika kwa ajili ya kuiweka hewani ili wadau wachange. Kama mpaka mjipange basi haina shida, wewe mkitupa hiyo namba sitaitangaza kwenye kipindi cha michezo usiku.
Au namba labda iko hewani namba labda.
Sasa unajua namba ya kuitoa hebu kaeni kama familia muangalie ni namba ya nani ambaye mchango iende moja kwa moja kwake kwa ajili ya wadau ambao tujaribu nao kuwapa nafasi mwenye chochote aweze kusupport katika matibabu ya Gerard.
Mpaka wajipange.
Haina shida.
Na tutakutafuta baadaye basi.
Sawa.
Okay, huyo ni mke wake Gerard. Kwa tumezungumza hapo na dada Rebecca, tumezungumza na kiongozi wa polisi Tanzania Robert Munisi, na tumezungumza na mke wa Gerard.
Mkewe.
Nafikiri majibu na maswali yamepatikana, na majibu yamepatikana, maswali yamepatikana na majibu yamepatikana.